Ya miradi na programu zilizotekelezwa katika kuchochea maendeleo ya watu na ustawi wa jamii ni pamoja na ifuatayo: tunaendelea ujenzi, upanuzi na uboreshaji wa miundombinu na vifaa tiba katika hospitali za kitaifa, kikanda, mikoa, wilaya, vituo vya afya na zahanati. Pili, kutungwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote. Tatu, ujenzi, upanuzi na uboreshaji wa miundombinu ya kujifunzia na kujifunza katika ngazi zote za elimu. Nne, kuendelea na utekelezaji wa miradi 1546 ya usambazaji maji safi vijijini, ambapo miradi 374 yenye vituo vya kuchotea maji 5529 katika vijiji 884 imekamilika na inatoa huduma ya maji safi na salama kwa Watanzania milioni 2.3. Tano, kuendelea na utekelezaji wa miradi ya usambazaji maji safi na salama na usafi wa mazingira katika miji mikuu ya mikoa, wilaya na miji midogo. Sita, kuendelea na programu za kulinda na kuendeleza rasilimali za maji nchini, ambapo vituo vipya 15 vya kufuatilia rasilimali za maji vimejengwa na vingine 161 kukarabatiwa. Aidha, ujenzi wa kituo mahiri cha rasilimali za maji Water Resources Center of Excellence mjini Dodoma unaendelea, ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 87. Kutokana na utekelezaji wa miradi na programu hizo katika kuchochea maendeleo ya watu, matokeo na mafanikio yafuatayo yamepatikana. Mosi, kuendelea kuongezeka kwa kiwango cha uandikishaji wa watoto katika elimu ya msingi ambapo sasa kimefikia asilimia 108.5. Pili, kuendelea kuongezeka kwa kiwango cha uandikishaji cha watoto katika elimu ya sekondari ambapo sasa kimefikia asilimia 48.2.